Kama leo ni mara ya kwanza kufika katika channel hii ya Dr. Chris Mauki, naomba nikushauri kwanza kwamba usitoke. You are in a safe place. Uko katika sehemu salama na nzuri. Na mbili, ni kupongeze ya kwamba umefanya maamuzi sahihi. Na tatu, ni kuombe ukiwa bado moyo wako ni mwema kutamani kujifunza mambo haya, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ambacho kiko hapa chekundu, kitakusaidia kubaki kuwa mwanafunzi wa kudumu au mshirika wa kudumu katika channel hii. Na kile kikengele, kipicha cha kengele ukibonyeza nacho tutakupa notification ya kila tunapo upload videos katika channel hii. Leo naomba nikufundishe au tuongee topic ambayo inahusu mawasiliano, hususan baina ya wapenzi wengi. Mawasiliano ya wapenzi wengi hukwama kwenye maeneo haya matatu. Maeneo haya matatu hufanya mawasiliano, sio mahusiano, mawasiliano katika au baina ya wapenzi wengi, including yamkini wewe kama uko kwenye relationship, mahusiano yenu yanakwama katika maeneo haya matatu. Ni vizuri ufahamu haya maeneo matatu ili uweze kuyashughulikia, aidha wewe mwenyewe au uzungumze wewe na mpenzi wako na mume wako namna gani mnaweza mkajichomoa kwenye changamoto zinazotokea kwenye uelewa wenu mdogo kwenye maeneo haya matatu ambayo ni madogo lakini very important, na mahusiano ya watu wengi, mawasiliano ya watu wengi yamekwama katika maeneo haya. Eneo la kwanza ambayo mawasiliano ya wapenzi wengi yamekwama ni eneo tunaliita content, maudhui, ujumbe. Namna gani unachagua ujumbe wa kuzungumza na mwenzako, na unapopata huo ujumbe, namna gani unachagua maneno ya kusema. Wengi tumeharibu mawasiliano yetu kwa sababu ya maneno ambayo sio mazuri. Tumechagua maneno vibaya. Kitaalamu kwenye literature tunaita diction. Uchaguzi wa neno gani uzungumze, neno gani uache, na uzungumze maneno yapi, content. Wengi mawasiliano yetu yamekwama kwa sababu tumeshindwa kuangalia maneno ya kusema. Ujumbe haukuwa mzuri, umeharibika ujumbe wako. Eneo la pili ni tone. Tone. Tone ni hayo maneno uliyoyachagua unayasemaje? Hayo maneno uliyoyachagua unayasema kwa staili gani? Hiyo ndio tone. Ni kwa spidi au ni kwa taratibu? Sauti kubwa au sauti ndogo? Unaweza kuwa unasema kitu cha kawaida kwa kabisa kwamba naomba maji ya kunywa, na unaweza kusema naomba maji bwana. Hiyo tone inaonyesha shari. Ile ya kwanza inaonyesha amani. Ukiongea ile ya pili mtagombana. Unashindwa kwa umegombana ni mbona si umeomba maji? Hapana, umeomba maji kwa shari, umeomba maji kwa ukali. Tone, namna unavyozungumza unawakilisha ujumbe wako, inaweza ikaleta vita hata kama ulikuwa na ujumbe mzuri. Kwa sababu ya nini? Tone. Jambo la tatu au tunapokwama patatu ni non-verbal. Mambo ambayo hayapiti kwenye kinywa, hujayazungumza kwa sababu sio maneno, lakini yanaleta ujumbe. Muonekano wako wakati unaongea, upo vipi wakati unaongea, pozi lako wakati unaongea, ulivyosimama wakati unavyoongea, unavyoangalia wakati unavyoongea, ulivyokunja pua wakati unavyoongea, ulivyominya sauti wakati unaongea, ulivyoshika mikono wakati unaongea, ulivyojiwekaweka wakati unaongea, muonekano wa sura yako wakati unaongea. Unaweza ukamwambia ndio nitafanya, lakini akikuangalia sura anajua hufanyi. Unaweza ukamwambia nakupenda, lakini akiangalia sura ni kama unamwambia I hate you. Non-verbal. Na kumbuka kwenye non-verbal, yani nje ya kinywa, inapita asilimia zaidi ya 53 ya mawasiliano yako. Vile vitu vingine vichache viko kule kwenye kinywa. Naomba nikwambie, kuna usipojua kuweka vizuri your non-verbal, namna unavyowasiliana nje ya kinywa, mtakwama sana. Utajikuta unasema ujumbe mzuri, lakini namna ya muonekano wako au ya non-verbal inaonyesha kukanusha kabisa kile ulichokisema. Haya maeneo matatu yamewakwamisha wapenzi au mawasiliano ya wapenzi wengi sana. Do something To make a difference kwenye maeneo haya matatu. Naitwa Dr. Chris Mauki.